Maneno ya climate change inaathiri sisi sana, kwa sababu sisi ni pastoral community na tunaishi nini, ukame ikikuja baada ya mwaka 2, mwaka 3.
Na pia watoto naye kusoma pia inakuwa shida. Juu leo uko hapa, kesho umehama kwingine, so watoto pia hawaconcentrate hata upande ya kusoma. WeWorld waliweza kutupea mafunzo. Ni kama sasa mifugo mingi ile yenye tunaachilia tupunguze na tulete ile inaitwanga tolerant animals na hizo mambo za yenye zinaweza kuwa kwa hizi hali anga kama ngamia na mbuzi nyeupe.
Ilitufanyia capacity building kwa good agricultural practices. Tukafundishwa maneno ya shamba, nursery preparation, alafu baadaye wakatupatia mbegu ya maembe, ya papai, ya nyanya na tulijivuna juzi kitunguu. Kwa nini tuliweka hiyo mmea? Ni kwa sababu ya changamoto ya mvua. Ukulima iliweza kutusaidia kwa sababu kila mwanachama anapeleka chakula nyumbani, tunauza zingine, tunapata pesa.
Hali ya kikundi, nikiwa peke yangu sitaweza kujisaidia ama kufikia malengo langu, lakini tukikuja kama kikundi pamoja, niliona iliweza kutusaidia.
Tuko na nyasi mingi ambayo iko nyuma ya shamba yetu, tukakata hiyo nyasi tukaweka, ndio sasa mwanachama anunue kwa bei nafuu, na yule mtu sio mwanachama wa kikundi anunue kwa bei ambaye itaweza kutuletea mapato.
Hapana, sio shida.
Watu wamejua, wameona hatari ya mambo na climate change kwa upande ya mifugo. Sasa utakuta hata magroups zingine tayari wameiga mifano yetu, wanaweka mambo ya nyasi. Kuna group wana deal na mambo ya nyasi. Kwa sababu gani? Ile kidogo wako naye wanaweza lisha na hizo mambo za hii.